Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi', ya Mu'izz, ya Muzil, ya Sami', ya Basir, ya Hakam, ya Adil, ya Latif, ya Khabir, ya Halim, ya Azim, ya Ghafur, ya Syakur, ya Ali, ya Kabir, ya Khafif, ya Muqib, ya Hasid, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Mujid, ya Wasi', ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Ba'iz, ya Syahid, ya Haq, ya Wakil, ya Qawi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Muhsin, ya Mubdi, ya Mu'id, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayy, ya Qayyum, ya Wajid, ya Majid, ya Wahid, Ahad, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Muta'ali, ya Bar, ya Tawwab, ya Muntaqim, ya Afu, ya Rauf, ya Malikul Mulk, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Muqsid, ya Jami', ya Ghani, ya Mughni, ya Mani, ya Dhar, ya Nafi, ya Nur, ya Hadid, ya Badi', ya Baqi, ya Warith, ya Rashi', ya Sabur, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Subhanallah. Dari mulut polosnya ini disebutkan sifat-sifat Allah. Apa yang bisa kita sombongkan? Kita hanya sebagai salah satu yang diciptakan oleh Allah. Masih mau sombong? Masih mau menantang Allah? Ukuran dunia saja di tata surya hanya kecil dan kita tinggal di dalamnya. Tapi kadang karena kesombongan, kita merasa sudah hebat, sudah kuat, bahkan kadang sampai menantang Allah. A'udzubillahi min dzalik. Kayla, terima kasih ya.
Ya,
Terima kasih ya. Kita kembali sesaat lagi, tetap di Hafiz Indonesia.